Bila shaka umeshasikia msemo maarufu wa siku nyingi unaowatambulisha watu wa Ruvuma kama wenyewe wanavyotamka, nyumbi bombi, ukimaanisha nyumba hii bomba hili. Kipindi hicho ulikuwa utambulisho tosha, kwani mabomba yalihesabika. Kwa sasa mambo ni tofauti. Huduma ya maji inapatikana kote, si mijini tu, mpaka vijijini kuna maji bomba.
Nasoma darasa saba. Nashukuru kwa kutuletea maji bomba.
Nasoma darasa la nne. Asante kwa kutupa maji bomba.
Nasoma kidato cha pili, nasoma shule ya sekondari Ngumbo School. Namshukuru Mama Samia kwa kutusaidia kwa kutuletea maji bomba.
Nasoma kidato cha pili. Namshukuru Mama Samia kwa kutuletea maji bomba.
Mkoa wa Ruvuma una jumla ya miradi 36 iliyo chini ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA yenye thamani ya shilingi bilioni 51 inayotarajiwa kufikisha malengo ya serikali ya kufikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Kwa upande wa huduma za maji mijini, serikali katika manispaa ya Songea imeweka shilingi bilioni 145.77 kwenye mradi wa maji ulio chini ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Songea ili kufanya mji wa Songea na viunga vyake kuwa na maji ya kutosha mpaka ziada mradi utakapokamilika. Wilaya ya Nyasa ni moja ya maeneo yanayonufaika na miradi ya maji iliyo chini ya RUWASA inayowanufaisha wananchi 71,886 katika vijiji sita vyenye miradi ya maji inayogharimu jumla ya shilingi bilioni 19 na milioni 501 na 4,873.05.
Maji bomba, tulikuwa tuna shida sana ya maji, ila kwa sasa tumepata huduma yetu, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mama Samia kutuangalia maji huku vijijini. Maji zamani walikuwa wanakunywa wenzetu wanaokaa mjini. Mjini ndio walikuwa maji muda wote, lakini sisi wa huku ng'ombe anywe, binadamu achote pale pale. Lakini sasa hapo kufika ng'ombe hapo kwenye bomba hapa, shida. Kwanza hata mtoto tu kuleta uchafu hapa ni tatizo.
Tunawashukuru viongozi kwa kutuletea maji, tunashukuru sana.
Kama mwenyekiti wa chombo, matarajio yetu ni kumtoa mama ndoo kichwani kutoka hatua za DP zilipo na aweze kupata maji katika kaya yake.
Mimi kama diwani nimejipanga na wananchi wangu wa kata hii kwamba tumefanya mikutano tukishirikiana na RUWASA kuhakikisha kwamba haya maji hayaishii kwenye vituo, kuhakikisha kwamba kila nyumba maji yanapiga hodi ndani. Ndio kwa maana tumeunda chombo na kazi ya chombo kufikisha maji kwenye kila nyumba, na tumeambia wananchi wetu kwa sasa tunasubiri kukamilisha utaratibu ili wananchi wetu wamejipanga tayari kuhakikisha maji haya yanaingia kila nyumba ndani ya nyumba.
Laya maji RUWASA, maji bombani. Jamani, si niseme nini sijui. Wamenitua ndoo kichwani. Yaani hapo nilipo mnavyoniona hivi, mataifodi, mara vidonda vya tumbo, maji machafu. Lakini sasa hizi tumetuliwa madoo yale.
Ninatoa shukrani sana kwa Samia akiwa ametangaza kwamba kila Mtanzania wake anakunywa maji safi.
Kwa kweli kwa mradi wa maji utatuletea maendeleo mazuri sana, kwa sababu hata kujenga tutajenga kiurahisi, kufyatua tutafyatua kiurahisi. Na maana hata kwamba yani kipindi cha nyuma tukijisa kujenga tulikuwa tunapata shida sana, kwa sababu upatikanaji wa maji ulikuwa wa shida sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa saizi kidogo maendeleo yatakuwa mazuri, kujenga watu tunajenga kiurahisi, tutafyatua kiurahisi, kuna nadhani maendeleo yatakuwa mazuri kabisa kupitia mradi wa maji.
Zamani kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa tunachota maji mtoni, alafu nakutana mambo mengi, watu wanajisaidia humo humo, tunabeba maji machafu. Na isitoshe hata vichocho tunaugua sana, na mpaka sasa watu wanaugua vichocho kupitia maji ya mitoni. Kwa hiyo tunawashukuru sana RUWASA kwa kutuletea maji safi.
Ili mradi usiharibiwe, mikakati ya kijiji kwamba wananchi tutakuwa pamoja kuulinda mradi huu usiharibiwe kwa vyovyote vile, ili uweze kudumu kadiri ya wananchi walivyokuwa wameuhitaji. Yoyote atakayesubutu kuvunja aidha koki, bomba, Au labda kuchafua eneo ya vituo, hatua kali itachukuliwa dhidi yake kisheria.
Kwa mradi huu wa Ngumbo mpaka sasa hivi umekamilika kwa asilimia 95 na jamii imeanza kupata kwenye huduma kwenye kijiji kimoja. Kwa maana vilikuwa vijiji 6, kwa hiyo bado vijiji 5 ambavyo vitakamilishwa kwenye awamu ya pili. Sisi kwa upande wa RUWASA tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba hiyo awamu inakamilika kwa wakati, na tunatarajia hadi kufikia mwezi Agosti tunaweza tukawa kwenye hatua nzuri ya manunuzi ili kuweza kuanza utekelezaji kwenye vijiji hivyo ambavyo vimebakia.
Wilaya ya Mbinga ipo miradi 9 iliyo chini ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, na mradi mkubwa wa maji unaohudumia Mbinga mji ukiwa chini ya Mamlaka ya Maji Mbinga wenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 246 laki 2 elfu 25, ukitembea kilomita 42 kuifikisha huduma ya maji milangoni mwa watumiaji.
Upatikani wa maji ni bora sana. Hamna siku ambayo tumekosa hapa kuinga maji. Kila siku maji yanapatikana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, huduma za maji kama kawaida tunaziona.
Kwa kweli namwambia Mama Samia ni vizuri zaidi kwa kuleta maji hapo na muungano kwa watu wengi na kwa kunisaidia mimi mwenyewe kufyatua tofali.
Ujio wa mradi wa maji, yani tumenufaika sana sisi wenye hali ya chini. Hasa tulikuwa tunaenda kutafuta maji mbali sana, tulikuwa tunashindwa kutengeneza uchumi mdogo mdogo kama bustani, ufyatuzi wa matofali, lakini kwa sasa alivyotuletea huu mradi, yani tunapata vitu jirani, mboga mboga hizo, wanamama uchumi mdogo mdogo, tunafyatua tofali zetu. Yani hata kama ulikuwa mtu wa kipato cha chini ulikuwa unashindwa maji, lakini kwa sasa unafyatua tofali nyingi kulingana na maji yako jirani.
Huduma hii ya maji imerahisisha sana maisha kwa wananchi. Watu wanapata huduma nzuri. Awali kabla ya mradi huu, wananchi walikuwa wanateseka kupata maji. Wananchi walikuwa wanachota maji kwenye makorongo na mabonde mbalimbali, lakini kupitia mradi huu tayari wananchi wanapata huduma karibu, wanarahisisha shughuli zao. Pia mradi huu wa maji unawasaidia wananchi kufanya hata shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile kilimo cha mboga mboga, wanauza, wanapata kipato na wanarahisisha muda wao. Walikuwa wakitumia kupata maji umbali mrefu, sasa wanapata maji karibu. Tushukuru sana serikali yetu, tumshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu abariki sana anaposambaza huduma za maji, huduma muhimu sana hii.
Mpaka sasa kwa wilaya Mbinga RUWASA tumetekeleza miradi mbalimbali na mpaka sasa tumeshahudumia kwa 72%. Huduma ya maji inapatikana kwa 72% na ni target yetu kwa kuja kufika 2025, mwaka 2025 itufikisha 85%. Na kwa sababu tuna miradi inayoendelea kama tunavyoona, mabomba yamefika kwa ajili ya kuhudumia miradi ya maji inayoendelea na ambayo bado inaendelea kutekelezwa kwa wakandarasi na kwa njia za force account. Kwa hiyo tuna target yetu kuja kufika 2025 tuna 85% ambayo tunategemea inaweza ikawa imepaa zaidi hata ya hiyo 25%. Kwa sababu tuna miradi zaidi ya 9 ambayo inaendelea kutekelezwa. Kuna mradi wa maji kijiji cha Tanga, mradi wa maji kijiji cha Maguu, mradi wa maji Luhagara, Mbangamao, Ruvuma Chini. Kuna miradi iliyoanza ya Matiri na kuna miradi iliyofikisha level ya kusainiwa kwa wakandarasi kama mradi wa maji wa kijiji cha Kitula, kata ya Kitula ambao tutahudumia vijiji 4. Kwa hiyo tunategemea kuja kufika 2025, target yetu ya 85% kwa kutoa huduma ya maji ngazi ya jamii tutakuwa tumeifikia au ikiwezekana kabisa tuwe tumeipitia.
Tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa hicho alichotufanyia, kutuletea maji. Akina mama leo tunatumia maji pasipo shurba ambazo tulikuwa tunazipata kwa miaka mingine ya nyuma. Hapa kwangu kwenda kuchota maji ni mteremko mkali, mlima mrefu, hata kutembea tu bila ndoo kichwani nashindwa. Lakini leo hii maji yako uwanjani, naweza kuotesha miti ya matunda, naweza kulima bustani ndogo ndogo, napata mboga za majani. Mifugo yangu haipati shida kupitia maji haya ambayo mama ametusaidia, ametuletea katika wilaya yetu.
Mwamko wa watu wa Mbinga ni mkubwa sana na wengi wanahitaji kuunganisha maji majumbani. Hadi sasa katika mji wa Mbinga tuna wateja waliounganisha maji majumbani ni 4748. Hao wameunganisha maji majumbani, kwa hiyo wanapata maji kutoka majumbani. Na watu wengi sana wanakuja katika ofisi zetu kuhitaji kufanya maunganisho mapya. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maombi mbalimbali na tunaendelea kuwaunganishia watu maji majumbani.
Kwa Mbinga hatutumii, kwa hapa mjini hatutumii vile vituo vya jumla vya kuchota watu kwa pamoja. Zaidi tunaendelea kuhamasisha watu wavute maji majumbani, na sasa hivi tuna usafi wa mambo ya vyoo. Ili kuweza kutumia vyoo bora yanahitaji maji. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha watu wavute maji majumbani.
Wilaya ya Songea yenye halmashauri tatu za Songea mjini, vijijini na halmashauri ya Madaba, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka jumla ya shilingi bilioni 11 milioni 481 laki moja elfu 21 673 inayotekeleza miradi 7 ya maji.
Kwanza tumeteseka sana kuchota maji kwenye mabonde huko na mto Mbangamawe, kununua dumu moja shilingi 1000. Tulikuwa tuna hali ngumu sana, tunashindwa kufanya kazi zetu za msingi kwa ajili ya maji. Leo mama huyu Mwenyezi Mungu amjalie, amuongezee uhai na aendelee urais. Ametuletea maji, ametuokoa sana kijiji cha Mbangamawe kutokana na ugumu tuliokuwa nao wa maji. Saa hizi maji watoto wanaoga na tunapendeza, tunaosha nguo kwa furaha.
Tumepata maji haya, kwa hiyo tumeona kwamba sisi sasa hivi hapa tumeshapata ukombozi wa kuweza kujenga msikiti. Ilikuwa tunakwama hapa kupata maji mpaka uwe na pikipiki, bila pikipiki hujajenga. Kwa hiyo tulipopata maji kaona kwamba na sisi ni fursa hii tuitumie ili tufyatue tofali hizi za bloku ili tujenge msikiti.
Wito wangu kwa wanakijiji cha Mbangamawe, tutunze vyanzo hivi vya maji ili viendelee kutusaidia, na pia tuwe tunaangalia hata miundombinu tusiiharibu.
Kuna mabadiliko makubwa ndani ya kijiji chetu kupitia mradi huu wa maji, kwani kijiji chetu tangia kipate uhuru au tangia uhuru kijiji hiki kilikuwa hakina maji, maji ni shida. Pia upatikanaji wa maji ilikuwa ndani ya kilomita 5 mpaka 6, lakini kwa sasa kijiji chetu kina maji, watu wameingiziwa maji majumbani kwao, kwenye taasisi zetu ikiwa zahanati, ikiwa shule ya msingi, misikiti, makanisa, kote wamepeleka maji ndani ya kijiji cha Mbangamawe, na mtu mmoja mmoja anaruhusiwa kupeleka maji kutokana tu anapelekewa maji kwa idadi ndogo sana ya gharama.
Tunamshukuru sana Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan kutusaidia kuleta mradi wa maji majumbani.
Huu mradi wa maji umetubadilisha sana toka tulivyotoka, kutoka kuchota maji mabondeni kilomita 15 mpaka kufika sasa. Tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutubadilisha sisi wananchi wa kijiji cha Mbangamawe kwa kutuletea mradi wa maji huu ambao sasa tunanufaika nao sana. Wamama wamepumzika, wababa furaha zote, ndoa zinaendelea hazivunjiki, sababu ilikuwa wamama wakitoka saa 9 usiku kufuata maji mtoni umbali wa kilomita 5, kilomita 7. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa kweli kuhusu mradi wa maji umetusaidia kwa kiwango cha kutosha sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia, ametufanyia wepesi sana kuweza kupata huduma ya karibu mahali hapa. Kwa kweli tunashindwa cha kumlipa. Kwa kweli kwa kitendo hiki hapa mahali tulikuwa tunanunua ndoo shilingi 500, lita 20 shilingi 500. Leo tunanunua shilingi 40. Kwa kweli ametutendea fadhila sana. Hatuna cha kumlipa ila azidi kutukumbuka wana Mbangamawe.
Mradi huu wa maji umetutoa kwenye umaskini, umetuweka mahali pazuri sana, kwa sababu sasa shughuli nyingi za kimaendeleo zinazohusiana na maji tunazipata na tunaanza kuzifanyia kazi, ikiwa pamoja na ujenzi, majengo na mambo mengine mengi ya ujenzi. Yaani akina mama wamesaidiwa kwa kuwatua ndoo kichwani. Kwa hiyo Rais Samia tunamshukuru sana sana.
Nawahamasisha watumishi ambao wanatarajia kuajiriwa wakaribie kijiji cha Mbangamawe, kwani kijiji cha Mbangamawe kwa sasa tuna huduma zote za kijamii. Tuna zahanati, tuna maji, pia tuna shule, pia hata usafiri upo Mbangamawe.
Kwanza tumeupokea vizuri sana. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kutuletea huu mradi. Mradi una maana kubwa sana kwetu kwa sababu unatupa mahitaji makubwa ya maji kwa kuyatumia katika matumizi mengi, kunywa sisi wenyewe binadamu, mifugo pamoja na kumwagilia mashambani mwetu. Kwa kweli tunaushukuru sana Samia kwa kutuletea huu mradi. Unatusaidia sana na ametuokoa kutokana na janga kubwa la maji ambalo tulikuwa tunalipata kwa miaka yote.
Kama ni mwanzilishi wa huu mji, sikuwa na ndoto hii ya kupata maji kijiji hiki, ila kwa spidi ya viongozi wetu ngazi ya juu, ngazi ya chini na ngazi ya kati, nadhani wamefanya juhudi kubwa sana kutuletea maji. Leo tuna starehe kubwa na hata kutakata tunatakata kabisa.
Katika kijiji cha Mbangamawe. Tunashukuru sana kwa huduma hii. Hatukuwa na ndoto. Wale waliokuja na wakarudi, leo watavorudi wataona mabadiliko makubwa sana na watapenda kukaa hapa kijiji cha Mbangamawe kwa kufuata huduma ya maji. Mpaka sasa tuna furaha kubwa.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Samia Suluhu kwa kutuona, kutuletea huu mradi wa maji. Tulikuwa tunahangaika sana katika kijiji hiki, tunachota maji mbali usiku wa manane, tunapata shida wanamama, lakini leo hii tunachota maji bombani. Tunashukuru sana. Vile vile hata gharama za mradi huu ulivyoingia ni nafuu sana. Tulikuwa tunatuma pikipiki kutoka mbali, dumu moja tunanunua shilingi 500, lakini leo hii tunaambiwa uniti moja ya maji tunalipa kwa shilingi 2000. Mama Samia Suluhu, asante sana, na mheshimiwa mbunge na diwani wetu wote tunawapa hongera kwa kututazama sisi wanamama wa Mbangamawe.
Tumekaa muda mrefu bila maji, maana tangia mwaka 92 tuko hapa hatujapata maji ya bomba. Tunatumia maji ya kisima ambayo kwenye mabonde ya muda mwingine inaenda kiangazi, maji yamekwisha. Tunaenda muda mwingine tunagombana na wanafunzi shuleni kwa ajili ya kufuatia maji, maji yanakuta hamna. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na huu mradi wa maji, mpaka sasa hivi tunanufaika na maji. Kwa hiyo nadhani kuna kuendelea ujenzi utazidi kuendelea, kwa sababu wengi walikuwa wanashindwa kujenga kupitia maji hamna. Tutazidi kulinda miundombinu ya miradi iliyopitwa na maji na kutunza vyanzo vya maji ili lengo tuendelee kupata maji kwa wingi, kwa sababu tunavyozidi kuishi vizazi vinazidi kuongezeka na matumizi ya maji itazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo tutajitahidi kulinda vyanzo vya maji na tutaacha ukataji wa miti ovyo, uchomaji wa mkaa kwa ajili ya kulinda vyanzo vya maji.
Maji yana muhimu sana kwa binadamu. Kwanza yanatusaidia kunywa, matumizi ya nyumbani. Kama hapa Simba kama tulikuwa na ujenzi wa shida sana namna kujenga nyumba bora. Bali tulikuwa tunanunua pipa shilingi 4,000. Sasa piga hesabu mara kufia toto pale 5,000 au 4,000 ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu wa maji. RUWASA mimi nawapongeza sana kwa kazi yao nzuri. Tena Mungu aendelee kuwajalia na waendelee kufanya tena kazi ya maji, kutengeneza tenki vijiji vingine vilivyokosa maji.
Baada ya kupatikana huu mradi, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, na Mungu aendelee kumzidishia sana Mheshimiwa Rais pamoja na waziri mwenye dhamana pamoja na meneja wa RUWASA mkoa na meneja wa RUWASA wilaya, wote wameshirikiana kwa pamoja mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa. Kwa kweli tunachukua nafasi kuwashukuru sana, na mradi huu tumeupokea vizuri na tunaendelea kuusimamia vizuri, na zaidi ya yote kwamba tutakuwa makini namna ya kutunza vyanzo vya maji, miundombinu yote, na kiujumla tu wananchi wameupokea vizuri na wanaendelea kuutumia, na maji tunaendelea kuwafungia humo majumbani zaidi ya watu 50 sasa tumeshawafungia tangu tarehe 14 mwezi wa 4. Kwa hiyo spidi ni kubwa sana.
Huduma ya maji inamfikia mwananchi alipo, ikiitafsiri kauli ya kumtua mama ndoo kichwani kwa vitendo.
Mkoa wa Ruvuma kwa ujumla mpaka saa hizi tuna miradi 32 ambayo inaendelea kutekelezwa ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 51. Na ukilinganisha na miaka ya nyuma, mimi tangu niingie kwenye utumishi wa umma sijawahi kuona miradi inatekelezwa kwenye mkoa mmoja ya zaidi ya bilioni 51. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa kuendelea kutupa fedha za kutekeleza miradi ambayo kama mmepita sehemu wilaya mbalimbali mmejionea wenyewe kwa macho kwamba kwenye huduma ya maji serikali ya awamu ya sita inatendea haki. Lengo letu na lengo la taifa ni kwamba tufikie 85% ya lengo la taifa kufikapo 2025. Mikakati ya kufikia hiyo lengo ni kwamba tuna miradi 36 ambayo inaendelea kutekelezwa ambayo nimetaja awali kwamba inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 51. Miradi yote ikikamilika itatuwezesha kupata ongezeko la 20%, ambayo ukichukua ile ambayo tunayo sasa hivi kwa sasa hivi 70% ukiongeza ni 20, kwa hiyo tutakuwa na zaidi ya lengo la taifa la 85%. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kama nilivyosema awali kwa kupenda kutupa fedha, na sisi cha msingi sasa kama wananchi au kama sekta ya maji tunazidi kumwombea afya ili aendelee kupambana na kutafuta hizo fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ili kamilike tuweze kutimiza lengo la serikali la kutimiza 85% kama ndio lengo. Lakini sisi kama mkoa wa Ruvuma sisi sio 85%, ni zaidi ya 85%. Mimi kwa wananchi Nazidi kuwaomba na tunazidi kuwashirikisha na kuwaelimisha kwamba watunze vyanzo vya maji kwa ajili ya uendelevu wa huduma ya maji. Pia tunawahimiza wananchi waendelee kusimamia kutunza miundombinu ya maji, kwa sababu serikali inatoa hela nyingi kwa ajili kujenga hii miundombinu. Wakiharibu tutakuwa tunafanya sawa na bure. Kwa hiyo mimi nizidi kuomba wananchi tuendelee kulinda miundombinu hii ya maji ambayo tumewaletea, na tuwe vinara wa kukemea mtu yoyote ambaye ana tabia ya kuhujumu au ana nia hofu ya kuhujumu miundombinu au kuharibu vyanzo vya maji, kwa lengo la kuwa na miradi endelevu ya kizazi cha leo na kizazi kijacho.
Hapa tupo katika moja ya chanzo chetu ambacho kinapeleka maji katika manispaa yetu ya Songea. Mji wetu kwa sasa una upungufu wa maji kidogo. Wastani wa uzalishaji wa maji ni lita milioni 11.5 ukilinganisha na mahitaji halisi ya lita milioni 20.5. Ili kutatua tatizo hili, serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu imetoa shilingi bilioni 145.77 kwa ajili ya kutatua tatizo hili. Mradi huu vile vile utahusisha ujenzi wa bwawa lenye uwezo wa kuhifadhi lita bilioni 4.8 na vile vile mtambo wa kuchuja au kutibu maji una uwezo wa kutibu maji lita milioni 16. Mara baada ya ujenzi huu kukamilika, uwezo wa kupata maji katika manispaa yetu ya Songea utakuwa umefikiwa. Mradi huu utahusisha ujenzi wa matenki yana uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 9 sambamba na ujenzi wa mabomba yenye uwezo wa kusambaza maji kilomita 34.7 na mabomba ya kusafirisha maji kilomita 10.4. Mara baada ya kukamilika kwa mradi huu, tutakuwa na uwezo wa kusambaza maji kwa asilimia 95 ambao ni lengo hasa la serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu kwa kubuni mradi huu na kukuletea mradi huu. Mradi huu kwa kweli unaenda kuondoa changamoto zote za maji katika manispaa yetu ya Songea. Mpaka sasa mkandarasi ameshaanza kazi site. Mradi huu ni wa usanifu na ujenzi. Mkandarasi ameshaanza na usanifu na mradi huu unakwenda kutumia miezi 32. Tutamsimamia vizuri na kuhakikisha mradi unakwisha kwa wakati.
Hapa ndio tunahitimisha makala hii inayoangazia huduma ya maji iliyo chini ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na Mamlaka ya Maji ya Songea. Makala hii inaandaliwa na Idara ya Habari Maelezo, Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali.